Lakini nitoe angalizo. Na hii kama una peni andika. Kwa nini tunaandika? Kwa sababu watu tunapoteza kumbukumbu, tunasahau. Labda niulize yale ambayo ameshaandika, mangapi yameshatokea, mengine hayajatokea. Kama litokea maana unaweka cancel. Kuna yale ambayo niliyazungumza au niliyasema katika maono yalitokea na mengine bado hayajatokea na yatatokea kwa sababu tayari nilishaoneshwa. Moja, pamoja na huzuni hii ambayo imetanda, ninaona hofu na taharuki ikitokea Tanzania. Andika hofu na taharuki. Alikuja Alhamisi, alisikia nilisema hofu na taharuki, kwa sababu inaweza ikawa nchi au mabara matatu au manne au matano masita, sijui ni mangapi. Sawa. Kwa sababu hii siku, saa, dakika haijulikani, utatokea giza kubwa. Giza, sema giza. Giza. Utashangaa naingia ndani kulala asubuhi saa 1, saa 2 bado giza nje, au katikati ya mchana, au wakati kumeshapambazuka tayari giza. Sema giza. Hamsemi? Sema tena. Mnasema kwa uoga. Usiogope. Mungu amekupa neema ya kujua kabla ya kujua. Usiogope. Nimesema angalizo, itatokea giza zito. Giza, sema giza. Haijulikani siku, saa wala dakika, haijulikani. Na sio hapa tu. Nimesema inaweza kuwa nchi zaidi ya 3, 4, hata 5, hata 6, inategemea. Kwa hiyo zikawa ni taarifa, huku nayo imetokea, huku nayo imetokea, huku nayo imetokea. Kwa kweli ni faida kwa sababu tayari umejua. Ikitokea utashtuka. Mbona mjibu? Kwa nini ushtuki? Ndio faida ya kujua sasa. Ila watu wengi nyinyi mko hapa mjui maana ya kujua. Kwa sababu nishatoa hizi nabii nyingi tu, lakini wengine mmezipuuzia. Na leo zinatokea nyinyi mmekaa kimya. Kwamba hamwamini. Mnaogopa nini? Haya ni mambo ya Mungu. Sio uchawi. Ulikuwa mchawi unaogopa. Hili nimeandika, nimesema hivi, narudia tena. Itatokea siku moja, siku, saa, sijui dakika wala sijui muda gani wala siku gani sijui. Itatokea nini? Giza. Sawa. Na Ijumaa, sema Ijumaa. Ijumaa. Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Siku tatu. Kati ya hizo siku tatu tanyesha mvua kubwa sana. Nazungumzia Alhamisi kuanzia Jumatatu, kuanzia kesho. Tanielewa tu. Kuanzia kesho Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, kati ya siku tatu. Aidha inaweza ikawa mfululizo au siku moja kati ya hizo siku tatu. Mbona mwandiki?
Ngapi hizo nimesema? Mbili eh? Ile ya giza inaweza ikawa umeingia kupumzisha mwili, ukaamka ukakuta kuna giza. Saa 1, saa 2, maana utoki nje, utatokaje kuna giza? Au ikatokea mchana au wakati kuna angavu kama hivi, haijulikani kama saa 3, saa 4, saa ngapi, haijulikani. Ikatokea hiyo issue. Na ukaona watu ni taharuki, watu wakaanza kukimbia na magari nini barabarani, pengine na magari kugongana ovyo ovyo, watu wanawahi manyumbani mwao. Wanasayansi watakuja wanasema ya kwao, lakini mimi nimekwambia kwa uwezo wa Mungu. Pigie Yesu makofi mengi. Okay, ili linakuja, wewe usiogope, kwa sababu hizi ni ishara. Mungu analeta ishara. Kwa sababu wapo watumishi wa Mungu wanao wanamuasi Mungu vile vile. Mungu analeta ishara kwa watumishi wa Mungu wanaoona kweli. Na hizo ishara zitawafanya watu watahangaika sana kwa sababu hawajui. Wewe unayejua, usimwambie mtu. So umeandika, liangalie mwenyewe machoni mwako. Yesu aliwaambia msiwaambie watu habari hii, usimwambie mtu. Sasa wewe nenda kamwambie mtu.